Kutoka jijini Mbeya, Tanzania, The Green City, kuna taarifa inayosema serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yatoa shilingi bilioni 1.4 kwa ajili ya ujenzi wa daraja la kata ya Tembela huko jijini Mbeya. Hii ni NiaMedia, endelea kubaki nasi kwa taarifa zaidi. Waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Innocent Bashungwa amesema serikali imetoa kiasi cha shilingi bilioni 1.4 kwa ajili ya ujenzi wa daraja la Tembela ili kutatua changamoto ya miundombinu ya barabara na madaraja katika eneo hilo. Akikagua miundombinu ya barabara katika kata ya Tembela, halmashauri ya jiji la Mbeya mkoani Mbeya leo tarehe 15 Februari mwaka 2022, Mheshimiwa Bashungwa amesema kwamba daraja la Tembela litasaidia kuunganisha wananchi wa kata ya Mwasanga, Mwakibete, Tembela na Mbeya vijijini ambao walikuwa wakipata adha ya mawasiliano ya barabara tangu daraja hilo lilipobomoka mwaka 2019 na kusababisha vifo vya watu watano katika eneo hilo. Aidha, Waziri Bashungwa amesema kwamba anamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kutoa fedha hizo na kusikiliza kilio cha wananchi wa kata hizo ili kutoa nafuu ya mawasiliano ya barabara katika eneo hilo la Mbeya mjini na vijijini. Pia amewashukuru wananchi kwa moyo wao wa uzalendo wa kujitolea na kujenga daraja mbadala huku wakionyesha subira wakati serikali inafanyia kazi tatizo la kukosa mawasiliano ya barabara. Waziri Bashungwa amemwagiza meneja wa TARURA mkoa wa Mbeya Mhandisi Charles Mwita kuhakikisha mkandarasi anaanza ujenzi wa daraja hilo ifikapo mapema kabisa tarehe 1 mwezi Machi mwaka 2022 na kuhakikisha anatuma picha mnato na video zinazoonyesha ujenzi huo umeanza kufanyika. Ili kuendelea kupata taarifa zetu Tanzania na duniani kote, endelea kufuatilia NiaMedia. Usiache kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Lakini pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu nyingine za mitandao ya kijamii kama Facebook na Instagram kwa jina la NiaMedia TZ ili kuendelea kupata taarifa zaidi. Ni mimi mwanahabari wako naitwa Festo John Mchodo.